Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni miujiza mtume.
Ah.
Dada hapa alikuwa na uvimbe kwenye koo ndani ya miaka 3 mtume.
Ah.
Mara baada ya maombi dada anatafuta uvimbe hakuna.
Tafuta vizuri. Hamna.
Hamna mtume.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 3 toka 2022.
Ulikuwa kuna uvimbe kabisa.
Kuna uvimbe.
Utafute sasa.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo hapa.
Lakini pia mtume, miujiza inaendelea hapa.
Ndio.
Dada hapa alikuwa na uvimbe kwenye kizazi ndani ya miaka 14.
14.
Ndiyo mtume. Na alikuwa anagusa kabisa. Mara baada ya maombi dada anatafuta uvimbe hakuna.
Dada tafuta.
Kuna mtume.
Tafuta vizuri.
Hakuna, siuoni hamna.
Usivue nguo, tafuta tu hivi. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Lakini pia mtume, dada hapa alikuwa ni kiziwi kwa sikio moja ndani ya miaka 7.
Huyo huyo.
Ndiyo mtume.
Sasa unanisikia?
Sasa hivi anakusikia madhabahu.
Nakusikia.
Pigia Yesu makofi. Jesus.
Siri Krobosanta.
Jesus.
I receive my miracle earlier than expected.
Jesus. Acha kulia mimi. Jesus.
20 years in one day.
Jesus. Toa sauti ya shukrani.
I receive my miracle. Thank you, Jesus.
Toa sauti ya shukrani.
Thank you for it is done.
Toa sauti ya shukrani.
Thank you, God.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa,
Delivered me years delivered.
Nini kimetokea pale?
ni muujiza mtume.
Ndio.
Baba hapa ndani ya mwezi mmoja alikuwa hawezi kabisa kutembea, mwezi mzima, na leo ameletwa akiwa amebebwa kwenye hii machela.
Ndani ya mwezi mmoja. Yuko wapi?
Baba hapa ndio mtume, machela hii hapa ikiwa leo imembeba.
Alibeba kwenye machela. Ndio.
Alikuwa hawezi kabisa kutembea mwenyewe. Baada ya maombi juu ya sasa mtume, baba anatembea bila hata kushikiliwa na machela imenyanyuliwa juu.
Inua juu. Tunataka kuona sawa sawa. Alikuwa amebebwa na nani?
Alikuwa amebebwa na watendakazi hapa wakiwa wamempokea kupitia hii machela.
Njoo. Njoo. Tuambie.
Alikuwa nauma sana, amezidiwa, mwili wote ulikuwa umevimba.
Alibebwa.
Tumefika hapa hawezi, watendakazi ndio amebeba kwenye machela, wamemlaza. Ghafla ulivyomaliza tu maombi, akainuka na uvimbe umepungua kabisa, alikuwa amevimba mwili wote.
Pigia Yesu makofi ya juu. Nani mtenda miujiza? Jesus. Jesus.
Ripopo.